Ninawasalimu tena wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia siku nyingine ya leo kwa ajili ya kukutana tena katika ibada hii ya leo. Niwashukuru wale ambao tayari mmekwisha kufika mahali hapa. Mungu awabariki sana. Na nishukuru sana kwa jinsi ambavyo mmewahi, na sasa tunaanza pamoja tukiwa na idadi kubwa ya watu kama hawa. Mungu awabariki sana kwa kuwahi katika ibada hii. Juma hili kama tulivyotangulia kusema, tunaangalia nguvu katika kusubiri au nguvu ya subira. Na leo tunamalizia sehemu ya pili ya mada ndogo ya jana iliyokuwa inazungumza kukosea suluhisho. Kukosea suluhisho. Na jana tuliangalia namna ambavyo wana wa Israeli baada ya kugundua kwamba sasa wanahitaji kupata suluhisho katika changamoto wanayoipitia, kuna makosa waliyafanya. Kuna makosa waliyafanya. Na leo tunaangalia, jana tuliangalia mambo matatu au makosa matatu. Leo tunaangalia kosa namba 4 hadi la 6. Kwa kifupi tu niseme kwamba kosa la kwanza lililojitokeza mahali pale ilikuwa ni kusafiri makundi mawili. Wana wa Israeli walisafiri wakiwa makundi mawili, Wamisri waliochangamana na Waisraeli waliokuwa wameitwa kutoka Misri kwenda Kanaani. Lakini pia kosa la pili, walimhitaji Mungu anayeonekana. Wakati Mungu wa mbinguni alikuwa akiwalisha mana, akiwashushia, hawakuwahi kukosa chakula, lakini bado walihitaji Mungu anayeonekana. Licha ya kwamba wameiona nguvu ya Mungu, lakini bado wanahitaji Mungu anayeonekana. Na kosa la tatu, walimwendea mwanadamu kutafuta suluhu ya tatizo linalohitaji nguvu ya Mungu. Na hili ndugu zangu, tutambue kabisa kwamba kuna matatizo ambayo suluhu yake sio mwanadamu. Hata kama ungewatafuta wanadamu, wataishia kukupa pole, wataishia kukuonea huruma ya juujuu, lakini ukweli ni kwamba anayetatua hayo matatizo ni Mungu. Ikiwa utamtafuta mwanadamu katika matatizo yako, mtafute ili akusaidie kuinua moyo wako kwenda kwa Mungu na wala sio vinginevyo. Hakuna mwanadamu anayeweza kuleta suluhu ya tatizo ambalo kwa kweli ufumbuzi wake unapaswa kutoka kwa Mungu. Sasa kosa la nne ambalo hawa watu wanalifanya, ambao ndio tunahitaji tutazame leo, na kabla hatujaendelea, hebu tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, ni siku nyingine tena tunatamani uzungumze nasi. Karibu unene nasi, tufundishe kile unachotamani tukielewe, uipokee ibada yetu, maana tumeomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kosa la nne ambalo wana wa Israeli wanalifanya, au kosa linalofanyika katika kipindi hicho, ni namna ambavyo shetani anapenyeza jaribu kwa watu wasio imara au majaribu. Wakati unapokuwa katika kipindi cha kusubiri, kuna jambo unalolipitia gumu linalosumbua moyo wako, linalotesa nafsi yako. Mara nyingi shetani hupitisha majaribu kwa watu wasiokuwa imara. Unaona, wakati Musa anapopanda kwenda katika mlima wa Sinai kupokea yale maelekezo, aliwaambia hivi: mtakapokuwa na neno lolote mutawaona Haruni na Huri. Lakini hawa watu hawakumwendea Huri. Nilikuwa nasoma habari za Huri, alikuwa ni mtu ambaye duniani hajulikani kabisa. Historia yake inaibuka tu. Wasomaji wa Biblia walioko mahali hapa wanaweza wakubaliana nami vizuri kwamba hata historia yake na ukoo wake, yani family background, haieleweki vizuri. Ni mtu ambaye hana historia yoyote nzuri katika ulimwengu huu. Lakini Huri alikuwa ni mtu ambaye ni imara katika maisha ya kiroho, ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa hayumbishwi hata Kidogo. Na hapa wana wa Israeli wakishikamana na wachangamana wa Kimisri, wanapohitaji kupeleka ajenda yao mbovu, wanapitia kwa Haruni. Haruni ambaye alikuwa ni mtu wa kuyumbayumba, kiongozi asiyekuwa na msimamo. Wanapofika kwake ndipo wanaingiza ajenda yake. Na mimi nikwambie, unapokuwa katika jaribu, ogopa sana kuwa karibu na Haruni. Ogopa sana kuwa karibu na watu wenye wanaonekana kama Haruni, kwa sababu hawatakuwa na msimamo. Na mara nyingi tumezungukwa na watu wa namna hiyo, watu ambao hawana msimamo. Huwa ninawapa mfano mdogo tu ambao kwa kweli ni as if it is a joke, lakini huo ndio ukweli. Angalia jinsi dunia leo inavyotupeleka kwa kasi, tulivyozungukwa na watu wasiokuwa na misimamo kama akina Haruni. Ikitokea ukatokeza mbele za watu, ulikuwa mwembamba, ghafla ukanenepa, watu wakakuona umetokeza umenenepa. Utashangaa watu wanakuambia sasa wewe unaenda kufa muda sio mrefu, pambana, fanya mazoezi, ondoa huo ubonge, utakufa haraka sana. Na baada ya wiki moja ukakutana nao umekonda, wanakuambia kwani kuna shida gani? Unapitia matatizo gani? Mbona unakonda? Hatukuelewi. Na ni hao hao waliokuambia pambana, fanya mazoezi, utakufa haraka. Kwa hiyo dunia ya leo tumezungukwa na watu ambao hawana msimamo, ni kama Haruni, watu wenye kuyumbayumba kama maji, watu ambao hawana jambo ambalo watakwambia hili ndio lenyewe. Sasa mara nyingi unapopitia kwenye matatizo utashangaa watu wanakwambia, wanakuwa na maneno kama ya Haruni. Umekosa fedha, umepigwa na umasikini, watakuja watakwambia mwaka huu utakufa ndugu yangu, pambana, katafute hela. Baadaye Mungu akikubariki ukazipata na ukaona ngoja nibadilishe hata mavazi sasa, nilikuwa navaa nguo za 500, huu ndio muda navaa nguo za 20,000, za 100,000. Hao hao wanarudi wanakuambia siku hizi mama fulani anajiona, angalia anavyojipaka mafuta ya gharama, angalia ni sasa tufanye nini? Kina Haruni wanatutesa sana katika maisha yetu. Watu wasiokuwa na msimamo, watu wasiokuwa imara, ni hao hao ambao ukiishi maisha kwenye ndoa hauna mtoto, watakwambia unajaza choo, lakini utakapofika pia kwenye ndoa baraka za watoto zikamiminika, ikawa ni double double, asubuhi na jioni, watakwambia aisee, na wewe sasa unawavuta mno kama vitoto vya bata. Tufanye nini? Ni nini kifanyike? Kina Haruni katika maisha yetu wanatutesa. Unapokuwa na maisha kama ya Haruni, hauna msimamo, hata suluhisho hauwezi kulipata lilo sahihi. Kwa hiyo mara nyingi tunapokuwa katika matatizo, ndugu zangu, usitishwe na akina Haruni. Uwe na msimamo wako, usitafute ushauri kwa Haruni. Hawa ndio watakwambia umeteseka sana, hata hivyo ulivumilia, jiondokee. Hawa ndio watakwambia achana na kupambana na biashara, toa kafara. Hawa ndio watakwambia fanya kitu hiki na hiki. Katika utumishi wangu huu nilikuwa nafanya maombi na mtu mmoja, na hivi visa vyote hata nilichokitoa jana navitoa kwa sababu nina ridhaa ya wahusika. Nilikuwa nafanya maombi na wanandoa fulani, watu ambao walikaa kwenye ndoa miaka takriban 6 hawana mtoto, na katika kukaa huko Mungu akawabariki. Mwaka huo wa 6 mwishoni, mama akapata ujauzito na akambariki akapata mtoto. Lakini sikia nikwambie, baada ya mtoto kuingia, hali ilikuwa ni mbaya kiuchumi, hali ilikuwa ni mbaya, fedha hakuna, mahitaji yanasumbua. Ndipo mwanamume alipoamua kumwacha Mungu akaenda kwa mganga kutafuta suluhisho, na mganga akamwambia nyota yako imebebwa kwa mtoto, kwa hiyo toa kafara mtoto huyu. Na mwanamume akajiuliza, nitamwambia nini mke wangu anielewe? Unajua wamama, ni kweli Ibilisi anawatumia sana wanawake, lakini kuna kitu Mungu amekiweka ndani ya wanawake, kuna kitu Mungu amekipanda ndani ya wanawake. Ndio maana Biblia inasema unapohitaji kufanikiwa mwanamume, ishi na mke wako kwa akili ili kuomba kwako kusizuiliwe. Na hili ni tangazo lenye alama nyekundu kwa wanandoa wote kwamba hakuna mahali utafanikiwa wakati kuna migogoro na mke wako. Hakuna mahali hapo. Kwa hiyo tengeneza kwanza na mke wako. Huyu mwanamume akaanza kuwaza, nitamwambiaje mke wangu? Akakaa siku ya kwanza, siku ya pili, baada ya wiki akamwambia mke wake, mke wangu nataka nikutoe out. Mwanamke akasema it is okay. Wakaenda. Mwanamke anashangaa out wanakokwenda ni Porini, ni porini. Wakafika mahali ambapo kuna nyumba ya mganga. Mganga alipofika ndipo mume wake akamwambia, sasa sikiliza mke wangu, hii sio out, ila tumekuja kutafuta fedha. Tunazitafutaje? Mtoto wetu leo inabidi atolewe kafara. Mwanamke anasema tunamtoaje mtoto huyu? Tumemuomba. Ninazungumza habari ya watu ambao wanasali. Usiniulize walikuwa wanasali kanisa gani, lakini wanasali na wanasema tunamtoaje kafara huyu? Ndipo mganga anawaambia huyu mtoto cha kufanya mleteni, tutamuweka kwenye kinu, na wewe baba, kwa sababu nyota yako imebebwa kwa huyu, utamtwanga mtoto akiwa hai, kitoto ambacho hata mwaka akijakamilisha. Mama akisimulia anasema ni kama alikuwa kwenye ndoto, haelewi kinachoendelea. Lakini ni shoti, hata baada ya kufanya mauaji ya kikatili kiasi hicho, hakuna kilichotokea katika maisha yao, hakuna kilichotokea. Na wanaambulia kurudi nyumbani, hawana kitu chochote. Wakakubaliana, ngoja tusafiri twende mbali. Ndipo wanapofika mbali, wanasema mtoto wetu amekufa, maana hakuna hata ndugu, hakuna jirani anayeona kaburi la huyo mtoto. Wanarudi hawana mtoto, hawana mali. Simama imara, hata kama changamoto ni kubwa kiasi gani. Ondoa mawazo ya Haruni ya kuyumbayumba. Tunatamani watu ambao hata kama ni katika kufa watakuwa waaminifu. Sikiliza Mithali 25 mstari wa 19 anavyosema, kumtumaini asiye mwaminifu wakati wa taabu ni kama jino lililovunjika au mguu ulioteguka. Biblia imeandika mambo mengi. Kumtumaini asiye mwaminifu wakati wa taabu ni kama jino lililovunjika au mguu ulioteguka. Sikiliza wewe mama, kumtumainia baba asiye mwaminifu ni kama kuwa na jino lililovunjika au mguu ulioteguka. Hautakusaidia chochote, jino hilo halitakusaidia chochote. Ndicho mwenye hekima mhubiri anachokiandika. Kosa la tano wanaolifanya hao watu, wanamwendea Mungu wakiwa na suluhisho lao binafsi. Walipokwenda kwa Haruni wanamwambia tunaomba tutengenezee ndama. Hawakwenda kutafuta suluhisho, walikwenda na suluhisho lao. Tunaomba tutengenezee miungu ambayo itakwenda mbele yetu. Na hili tukio Haruni anapotengeneza, Biblia inasema wanakufa watu 3,000 kwa siku, watu 3,000 kwa siku. Na mpango wa Mungu akasema nitalifagilia mbali hili taifa, na ndicho Mungu alichokuwa amekipanga. Musa akamwambia Mungu, sikiliza, ukiwaua hawa wana wa Israeli wote, ni heri na mimi unifute katika kitabu cha uzima. Ndipo Mungu akasema, wewe Musa, tumemalizana, nimewasamehe. Lakini ukweli ni kwamba hakuwasamehe. Alimwambia Musa, kwa leo nimeahirisha hawatakufa, lakini Kanani hawataingia. Na moja ya sababu zilizofanya Israeli wapukutike jangwani ni pamoja na dhambi walioifanya chini ya mlima wa Sinai, ndama walioitengeneza, watu mamilioni wakafa. Kwa hiyo unapokuwa kwenye tatizo, nenda mbele za Mungu, eleza tatizo. Mchungaji Kangalago alieleza vizuri hili juma lililopita katika masomo yake. Acha kwenda kumbembeleza Mungu, acha kwenda kupiga stori na Mungu. Nenda nyoka kwenye tatizo, mwambie Mungu, ninakushukuru maana wewe ni mkuu kuliko umasikini ninaopitia, wewe ni mkuu kuliko utasa ninaopitia, wewe ni mkuu kuliko mateso ninayoyapitia. Ninaamini bado uko nami. Maliza, ondoka. Acha habari ya kwenda na suluhisho. Kuna wengine wameenda mbali, wanaenda na masuluhisho. Mungu, angalia nilivyoteseka kwenye ndoa, fanya mapenzi yako yatimizwe. Ikiwa ni kumuua huyu mwenzi wangu, ua. Ikiwa sijui ni kumfanyaje, fanya. Wewe ni nani unapeleka suluhisho kwa Mungu? Usiende na suluhisho. Nenda kamwambie Mungu tatizo lako, halafu nyamaza. Bwana atakuchagulia suluhisho, maana wewe haujui suluhisho lililo sahihi. Utaomba suluhisho lililo bovu. Wewe unaweza ukasema Mungu nisaidie. Kuna mwingine naye aliwahi kutoa kisa, nilisimuliwa hata mimi sikukiona. Akatoa kisa akasema mume wake alikuwa mkorofi sana, katili. Akaenda kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, mtumishi, niombee, niombee sana, huyu mwanamume ananitesa. Anasema, mama, unadhani tuombe nini? Anasema, omba lolote, hata kufa afe, omba lolote, hata awe zezeta tu, awepowepo tu. Na kwa kweli wakaomba, Mungu akajibu maombi. Lile ni mwanamume likawa kama kupe kwa mke wake, halibanduki, nilizezeta mpaka mwanamke anamwambia, wewe mwanamume katafute fedha. Anasema siwezi kwenda popote my dear, nakupenda, siwezi kwenda mbali na wewe, wataniibia hata kwa dakika chache hizi. Limekuwa zombi. Mwanamke akarudi kwa mtumishi, mtumishi, badilisha maombi. Nataka nikwambie, Epuka kuchagua suluhisho unapokuwa katika matatizo. Haujui the right solution ya kukuondoa katika matatizo yako, maana suluhisho unaolitafuta linaweza likawa ni changamoto yako tena baadaye. Na bahati mbaya Mungu alipobadilisha hayo, huyu mwanaume akawa zombi, akampa maisha marefu kabisa. Angalia huo mzigo, anakupa maisha marefu, yali mtu zezeta lipo, haliendi popote, halifanyi chochote, halafu na kufa halifi. Na Biblia inakwambia mpaka mauti itakapokutenganisha. Hapo ndipo utajua haujui, hapo ndipo utaelewa hauelewi. Epuka sana kwenda na suluhisho mbele za Mungu. Luka sura ya 6 mstari wa 45 anasema, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu, kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo walienda na hawa wana wa Israeli na Wamisri waliochangamana, walikwenda na suluhisho lililojaza mioyo yao. Ndio walienda kumwambia Haruni yale yaliyo moyoni mwao. Kwa hiyo mioyo yao ilijazwa na masanamu, mamiungu. Ni kweli walitembea wakiliona wingu wakati wa mchana, nguzo ya moto wakati wa usiku, lakini mioyo yao ilikuwa connected na miungu ya Kimisri. Ndio maana walipeleka hilo suluhisho. Mwisho, si kwa umuhimu. Namba 6, kosa ambalo Haruni sasa yeye analifanya ni matumizi mabaya ya nafasi aliyopewa na Mungu. Mungu anampendelea. Wale wasomaji wa Biblia wazuri, mnaosoma Biblia kwa mpango, mtaelewa juma lililopita tulisoma kwamba Mungu alimwambia Musa, huyu Haruni na familia yake watakuwa ni makuhani, wapatanishi, watu watakaoinua Israeli kuwaweka mbele za Mungu, wakiwakilisha ujio wa Yesu Kristo na kifo chake. Lakini angalia nafasi ambayo Mungu amempa Haruni, anavyoitumia vibaya. Badala ya kupatanisha Israeli na Mungu, badala ya kuambia Israeli huu sio muda wa kutengeneza ndama, yeye anakubali kutumia vibaya nafasi aliyopewa na Mungu, anatengeneza ndama. Asubuhi ya leo nataka nizungumze na wale ambao Bwana ametupatia nafasi. Wewe ni bosi katika ofisi fulani, unaitumiaje hiyo nafasi? Haruni aliitumia kwa kutengeneza miungu, na leo mtu anapoinuliwa anataka awe Mungu au atengeneze miungu. Angalia leo kazi zinavyopatikana kwa rushwa, rushwa za ngono, rushwa za fedha, rushwa za mbalimbali, kwa sababu tu anataka kazi kwenye kampuni. Watu wanavyopata kazi kwa kuvunja amri ya Mungu. Angalia watu wanavyopata kazi kwa kukosana na Mungu. Nataka niongee na ninyi mabosi mlio kwenye maofisi, acheni kukalia kiti cha Mungu. Wewe sio Mungu. Acha kutengeneza miungu. Kama kuna nafasi ya kuwapa watu kazi na mafanikio, wapatie kwa wepesi. Usiruhusu kuwa Haruni aliyekalia kiti cha Mungu, aliyetengeneza miungu. Matumizi mabaya ya nafasi ambazo watu wamepewa. Angalia leo hata tu serikalini, watu wanapopata nafasi, wale waliowapa nafasi wanawageuza kuwa miungu, wanawasifu hata kwa yasiyosifika, wanawaweka sawa na Mungu, wanawainua kuliko Mungu, wanawapraise, wanawaabudu. Na hili sio serikalini tu. Ninapozungumza hivi, wachungaji wenzangu, mnaweza mkanielewa. Leo hii kiongozi akishakalia kiti hapo juu, anataka mlio chini yake ninyi muwe mumfanye kuwa miungu, mtengeneze kuwa tu miungu. Na ndio maana hata wachungaji wengi leo tumeacha kuvuta watu katika msalaba wa Kristo, tumebaki kutekeleza taratibu za kidini. Watu wanakuja kanisani na mizigo yao ya dhambi, wanakuja na mioyo yenye vidonda, wanarudi na vidonda vile vile. Ni mazungumzo tu ya majengo, azifu majengo yanaenda mbinguni. Ni mazungumzo tu ya sadaka, zaka, kupandisha gori, azifu ndio wito wetu. Ni mazungumzo tu ya nini na nini, tunafata taratibu za kidini, mioyo ya watu haiinuliwi msalabani. Tunajikuta tunakamua watu na msalabani hawafiki. Naleta wito kwa wachungaji wenzangu, huu sio muda wa kutumia vibaya nafasi tulizopewa na Mungu. Ni heri kukosana na miungu ya duniani na ukatenda haki kwa Mungu wa mbinguni. Acha kuramba viatu vya wakubwa, acha kuramba viatu vya waliokuwekwa pale. By the way, umeitwa na Mungu wa mbinguni, sio mwanadamu. Fanya haki, inua watu msalabani, ponya mioyo ya watu. Wewe sio Haruni. Haruni aliitwa awe kuhani, akakosea wito wake.
Mungu atusaidie sana, na hii inaenda mbali sana. Nataka nizungumze na wababa, vichwa vya familia kwa dakika chache hizi. Wewe umeitwa kuwa kuhani, hicho kiti kama baba unakitumiaje? Unajiitaje baba? Unataka heshima ya kuitwa baba? Familia nyumbani zimekufa, hauhudhurii familia, maombi ya familia, hauhudhurii ibada ya nyumbani, upo tu unalalalala kama zombi, haujui kama watoto wameomba, haujui kama familia imesali, umeisacrifice mikononi mwa shetani. Na yaongea haya kwa uchungu, maana familia nyingi zinafia mikononi mwa wababa. Mungu atusaidie sana. Hauwezi kutaka heshima ya kuwa baba. Hii niseme kibinadamu, baba ambaye haujui wajibu wako kwenye familia yako, haukupaswa hata kupewa heshima ya kuwa baba. Ulipaswa ubaki kuwa houseboy, ulipaswa uwe mtumwa katika hiyo nyumba, maana ndivyo Biblia inavyoniagiza kwamba bwana asiyejua wajibu wake anapaswa awe mtumwa. Lakini cha ajabu, majamaa kama haya ndiyo yanayong'ang'ania heshima za ubaba. Utakuta ninaunguruma, siku hizi hauniheshimu, umenipotezea heshima yangu, haujui wewe mimi ndiye kichwa. Kichwa gani wewe? Labda kichwa cha chaja. Wewe sio kichwa. Kichwa usiyehudhuria ibada, kichwa usiyepeleka watu mikononi mwa Bwana, kichwa usiyeenda kanisani, kichwa ambayo umejaa uasherati na zinaa, kichwa usiyejua kutoa matumizi kwa familia. What kind of head are you? Wewe sio kichwa, wewe ni mtumwa. Tunahitaji vichwa imara, sio vichwa kama kina Haruni. Baba, ujue ratiba ya kubeba familia yako kuiweka mikononi mwa Bwana, ujue namna ya kuitunza familia yako, ujue namna ya kuilisha kiroho na kimwili. Hao ndio vichwa tunaowahitaji, viongozi wa familia, vichwa vya familia. Acha kuyumba kama Haruni, acha kupoteza mwelekeo kama Haruni. Simama imara. Wewe tumia vizuri nafasi yako. Uliitwa kama baba, kuwa kama baba. Sasa tumebaki tu kugombana, mbona siku hizi hauniheshimu? Fanya majukumu yako, utaheshimiwa. Simama kama mama, utaheshimiwa. Simama kama kuhani baba, utaheshimiwa. Viongozi, Mungu atusaidie sana. Na haya ndio yanaenda mbali mpaka makanisani huko. Tunatafuta heshima. Hamunijui mimi ni mzee wa kanisa, hamunijui mimi ni mchungaji, hamunijui mimi ni askofu. Who are you? Fanya majukumu, watu watakutambua. Wainue watu msalabani, maana Yesu anasema nami nikiinuliwa juu, nami nitawavuta ninyi. Na anasema mtu akinitumikia, Baba yangu atamheshimu. Baba akikuheshimu, dunia itakuheshimu. Tumika, fanya wajibu wako. Nimalizie kwa kusema haya. Biblia inasema katika Isaya, nianze na Zaburi sura ya 4 mstari wa 2, anasema enyi wanadamu, hata lini utukufu wangu utafedheheka? Je, mtapenda ubatili na kutafuta uongo? Mungu analalamika, utukufu wake unafedheheka. Alitamani usimame kama mzee wa kanisa, kama mchungaji, kama baba, kama bosi uliyepewa kazi, lakini utukufu wake unafedhehesha. Isaya 42 mstari wa 8, fungu letu la mwisho, anasema hivi: mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitazipa sanamu sifa zangu. Bwana hatagawa utukufu wake. Rafiki mwanasemezana, hilo litambue. Ninatoa wito asubuhi ya leo, katumie vizuri nafasi uliyopewa na Mungu wa mbinguni. Wewe ni bosi, tumia vizuri nafasi hiyo. Wewe ni baba, tumia vizuri nafasi hiyo. Wewe ni mama, tumia vizuri nafasi hiyo. Usiwe kama Haruni kuitumia hiyo nafasi kutengeneza miungu. Mungu atusaidie, hatujachelewa, bado tunaweza kubadilika, lakini jua kuna gharama yake kusimama katika nafasi yako. Na kuombea asubuhi ya leo, simama kwenye nafasi yako. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, saa imefika tusiwe viongozi tunaoyumba kama Haruni. Saa imefika tusiwe watu tunaotumia nafasi zetu kutengeneza miungu. Tusaidie kutumia nafasi zetu kuwainua watu kuja kwako na wala si vinginevyo. Tusitafute kuabudiwa, tusitafute kulambwa miguu. Sisi sio miungu na wala sisi sio watengeneza miungu. Tukumbushe kwamba na sisi ni watu tu ambao muda sio mrefu tutakufa na kutoweka. Tukumbushe kutenda iliyo haki sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amen.